You've heard the sentiments of the members.
Mjadala wa iwapo waziri wa ugatuzi Anne Waiguru anafaa kupigwa kalamu kutokana na orodha ya madai ya ubadhirifu na uporaji wa mali ya umma katika wizara yake unazidi kushika kasi. Wabunge 28 wa muungano wa Jubilee wakimwandikia Rais Uhuru Kenyatta barua na kumpa makataa ya saa 48 ya mtimua Waiguru, la sivyo wajiunge na ngoma inayorindimwa na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter ya kumng'atua waziri huyo kupitia hoja ya kutokuwa na imani naye.
We therefore most humbly request our president to crack the whip and sack the said cabinet secretary if she does not voluntarily step aside. Our president should now reorganize the executive to bring hope and confidence in our regime.
Wengi wa wabunge wanaoshinikiza Waiguru wafunganye virago ni wa eneo la Mlima Kenya. Wanadai mara kwa mara wameshinikizwa na rais kumtetea Waiguru licha ya madai ya ufisadi yanayozidi kuikabili wizara yake, ikiwemo kuporwa kwa kitita cha shilingi milioni 791 kutoka kwenye akaunti za huduma ya vijana kwa taifa NYS.
Please, please, Your Excellency, relieve of Anne Waiguru whether she is guilty or not, because she has become a liability to this party called Jubilee.
Hata hivyo, sio wote wanaopigia debe hoja ya Waiguru kupigwa kalamu.
No individual, no entity, no institution can coerce, can intimidate, can blackmail the president in discharging his duties. Whether they are Jubilee members, whether they are CORD, whether they are ordinary citizens.
Hoja ya kutokuwa na imani na Waiguru huenda ikawasilishwa rasmi bungeni juma lijalo, huku mwasisi wa mada hiyo Alfred Keter wa Nandi Hills akidai amepata sahihi 140 za wabunge wanaounga mkono hoja hiyo. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi aliagiza kuwa hakuna mbunge yeyote aliyetia sahihi hoja hiyo ataruhusiwa kubadili nia.
And that is the reason why even the members of Parliament from Central Region and Upper Eastern have changed their stand, because the bosses are asking them, unless you are party to that corruption, you really have to take a position.
Utendakazi wa kamati ya uhasibu bungeni PAC pia umetiliwa shaka, huku wabunge wanaomuunga mkono Waiguru wakishinikiza hatua ichukuliwe dhidi ya katibu katika wizara ya mipango ya kitaifa Peter Mangiti kwa kuwasilisha stakabadhi za kupotosha.
That itself, without even dealing with the Ministry of Devolution from a parliamentary oversight position, that itself is a crime.
Hizi zote zikiibuka kuwa njama za kumkinga Waiguru dhidi ya mishale yanayoelekezewa kutokana na madai ya ufisadi yanayoikabili wizara yake. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.